Ya mtu mwenye bidii. Ukisikia mtu akisema huyu mtu ana bidii, nini ambacho anamaanisha? Mithali 22:29, Biblia inasema, je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Manake hawa ni watu wawili au zaidi ya wawili. Mmoja anamwambia mwenzake, je, unamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Alafu anaongezea, anasemaje? Huyo atasimama mbele ya wafalme. Huyo atasimama mbele ya wafalme. Alafu anaongezea, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Vitu vingapi? Viwili. Anasema, je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Anasema huyo mtu mwenye bidii katika kazi zake atasimama mbele ya wafalme. Kwa cha kwanza, mtu mwenye bidii anategemewa siku moja kwa bidii ile kusimama mbele ya wafalme. Hilo ni kitu cha kwanza. Mtu mwenye bidii anatazamiwa mwisho wa ile bidii yake, matokeo ya ile bidii yake, atasimama mbele ya wafalme. Wafalme ni watu gani? Wafalme ina maana nyingi. Wafalme ni watu wenye heshima, watu wakuu, watu wa hadhi, watu ambao wanatambulika kwenye eneo fulani. Hao ni watu wakuu au wafalme. Kwa hiyo sifa ya mtu mwenye bidii ya kwanza kabisa ambayo tunaiona kwenye Biblia ni kwamba hao watu wenye bidii wanategemewa siku moja kusimama mbele ya wafalme, mbele ya watu wakuu, mbele ya watu wenye majina makubwa, mbele ya watu fulani wa heshima. Hayo ni matokeo ya mtu mwenye nini? Mwenye bidii. Alafu anasema hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Kwa hiyo kumbe bidii ina tabia ya kumtenganisha mtu na watu wasio na cheo. Bidii ina tabia ya kumpeleka mtu akaketi na watu wakuu. Bidii ina tabia mtu kumpeleka sehemu yenye watu wakuu, watu wa heshima. Alafu bidii hiyo hiyo ina tabia ya kumtenga mtu na watu wa kawaida, watu wasio na matokeo, watu wasio na cheo, watu wasio na chochote cha kuonyesha. Bidii ina kazi ngapi kubwa? Mbili. Kazi ya kwanza, inampeleka mtu kuketi na watu wakuu, watu wenye heshima, si ndio? Hiyo ndio kazi ya kwanza ya nini? Ya bidii. Lakini kazi ya pili ya bidii inambagua mtu, inamtenga mtu, inamtoa mtu kwa watu wa kawaida, inampeleka kwa watu wenye heshima, watu wenye vyeo, watu wenye hadhi, watu wenye sifa njema mahali fulani. Kwa hiyo mtu yoyote unayemuona sehemu ya ukuu ni matokeo ya bidii aliyoifanya kipindi ambacho wewe uliona au hukuona. Naomba unielewe vizuri. Mtu yoyote unayemuona sehemu ya ukuu, sehemu yoyote ya ukuu, sehemu yoyote ya ukuu. Nikizungumzia sehemu ya ukuu simaanishi tu kwenye mambo ya siasa, hapana. Hapana. Hata kitendo cha mimi kusimama hapa hivi mbele yako na kuhudumia hivi, hii ni sehemu ya ukuu, si ndio? Na ndio maana umetoka nyumbani umekuja hapa tukamsikilize Mungu anasema nini. Lakini Mungu hatakuja akasimama hapa, niko mimi hapa namwakilisha nani? Mungu. Kwa hiyo ni sehemu ya ukuu. Ni matokeo ya juhudi, ni matokeo ya bidii ambazo nimezifanya mfululizo kwa muda mrefu, hatimaye zimenifanya niko hapa sasa hivi. Kwa hiyo kumbe sehemu yoyote ya ukuu ninayoitamani, sehemu yoyote ya ukuu ya heshima ninayoitamani, ni lazima kabla ya kufika kule nijiulize swali hili: natakiwa nifanye bidii gani ili siku moja nifike pale? Kuna kiwango cha uchumi na kitaka, kuna kiwango cha afya na kitaka, kuna kiwango cha heshima na kitaka. Je, nifanye bidii kwenye eneo gani ili siku moja nifike pale? Kwa sababu sehemu yoyote ya heshima, sehemu yoyote ya ukuu, sehemu yoyote ambayo ni nzuri inafurahisha, hauendi pale kwa bahati mbaya. Unaenda pale kama matokeo ya bidii yako uliyoifanya, aidha watu waliiona au hawajaiona. Sifa mojawapo ya bidii ni kwamba inaweza ikafanywa sirini, lakini haileti matokeo sirini, inaleta matokeo waziwazi.
Mtu anaweza akawa anafanya bidii sirini, hatumuoni, hakuna anayemuona, lakini matokeo yakitokea hayatokei sirini, tunayaona huku nje waziwazi. Unajiuliza, huyu mtu mbona kama ameibukia? Ukweli ni kwamba hajaibukia, ila kuna bidii aliyokuwa akiifanya kipindi ambacho wewe huoni. Unaweza ukamwona mtu kila siku mko pamoja kwenye shughuli zako, nyumbani, wapi, lakini unashangaa ghafla tu kuna kitu kimebadilika. Huyu mtu anaanza kuwa na maisha fulani. Unajiuliza, jamani, huyu si fulani, mbona nimemzoea, tulikuwa naye siku zote hapa. Nini kimetokea? Kumbe kuna kabidii alikafanya ambako wewe hukukaona. Kwa mfano, tunashinda pamoja, tunaongea pamoja, lakini kumbe kuna mwenzangu ana namba ya simu ya mkuu fulani, anamuomba kazi, naomba kazi, naomba kazi. Kwani anatuma message kwa yule bosi, unaona? Nisaidie kupata kazi. Haya maisha kwa nyumbani mimi siyapendi. Naomba kazi. Akaambiwa hamna nafasi. Anakaa kidogo. Bosi, nitafutie kazi yoyote. Nitafutie kazi yoyote. Lakini akija kwako, shoga yangu niambie, umeshindaje? Mnaendeleaje? Shoga yangu, jua linawaka. Shoga, nakwambia jua linawaka. Akitoka pale, bosi, kazi, jua linawaka. Nashangaa siku moja naambiwa, kwa kuwa wewe umekuwa na bidii kwenye kuitaka hii kazi na kutafutia kazi. Amen. Kwa hiyo nashangaa tu mwenzako anakuambia nimepata kazi sehemu fulani. Unajiuliza, hii kazi umeipata pataje? Mbona mimi sijapata? Kuna bidii aliyokuwa akiifanya bila wewe kuona. Bidii ni kitendo cha kufanya jambo bila kuchoka mpaka likuletee matokeo unayoyataka. Bidii ni kitendo cha kufanya jambo bila kuchoka mpaka likuletee matokeo unayoyataka. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Tuishie tu kwanza hapo. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Neno tabia linamaanisha sifa. Biblia inapozungumzia neno tabia mara zote inamaanisha sifa. Sifa ni nini? Hebu nielezee sifa za Dennis. Jina langu naitwa Dennis. Ni mweupe. Kwani ukiangalia si ni mweupe? Sio mrefu, sio mfupi. Ni sifa yangu, si ndio? Mwembamba, si ndio? Au mimi sio mwembamba? Kibonge. Ni mwembamba, si ndio? Haya. Mkali. Hiyo ni sifa yangu? Sio sifa yangu. Si ndio? Manake mtu akisema hivi, yuko hivi, anasema mimi kwa jinsi ninavyomjua hapana, hii hapana, hii sio sifa yake. Kwa sababu gani? Unanijua. Sasa anasema hivi, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Hebu waza, unaambiwa Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Maana yake ni kwamba tabia zote ambazo wewe unazo, Eliya naye alikuwa nazo. Kuna kipindi unapata hasira, eh? Si ndio? Eliya naye alikuwa anapata hasira. Kuna kipindi njaa inakuuma, eh? Eliya naye alikuwa anaumwa na njaa. Kuna kipindi nachoka, si ndio? Eliya naye alikuwa anachoka. Kuna kipindi anapiga miayo. Eliya naye hivyo hivyo alikuwa na tabia moja na sisi. Hii inakuambia nini? Kwamba mapungufu ulionayo hayakuzuilii kupata matokeo ya bidii unayoyataka. Na ndio maana nakwambia Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Hii inamaanisha nini? Hii kuambie kwamba pamoja na kwamba kuna muda unaweza ukajiona kama hutoshei, una mapungufu fulani, una kasoro fulani, bado Biblia inakuambia Eliya naye alikuwa kama wewe. Sio kama unaelewa? Sio kama unaelewa vizuri. Kwa hiyo kumbe huyo Eliya ni mwanadamu kama mimi, ana sifa kama nilizonazo mimi. Kuna muda alikuwa anapata hasira kama mimi. Kuna muda alikuwa anaumwa na njaa kama mimi. Kuna muda alikuwa anachoka kama mimi. Lakini ni nani? Ni mwanadamu. Ni mwanadamu. Twende some Yakobo 5:17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia sawa na sisi, mwenye tabia moja na sisi. Yaani ni kwamba wewe kuna muda unapata hasira, unachoka, unakata tamaa, unajiona huwezi, unajiona kama Mungu amekuacha. Biblia inakuambia Eliya naye alikuwa tabia sawa na hiyo hiyo. Bora Biblia ingesema hivi, Eliya alikuwa na tabia sawa na Ibrahim, tungesema Ibrahim ni exceptional, ni mtu maalum. Lakini amesema Eliya alikuwa na tabia sawa na sisi. Maana yake yoyote tu anayetaka kujichomeka anajichomeka tu ndani. Alafu anasemaje? Eliya alikuwa kama.
Kuna muda mtu amekukwaza, hasira zinawaka ndani, unatamani umwambie nitaku. Maana Elia naye alikuwa na tabia kama wewe. Matokeo ya mtu mwenye bidii. Okay, matokeo ya mtu mwenye bidii. Tumeyazungumzia matokeo mangapi? Mawili. Mtu yoyote mwenye bidii, matokeo ya mwisho ya bidii yake ni kumketisha au kumfanya asimame mbele ya nani? Ya wafalme. Wafalme ni watu gani? Ningesema wafalme sio lazima wafalme wanavyojua wafalme kwenye Biblia, mfalme Herode, wafalme katika karne yetu hii, watu wote wakuu, watu wa heshima, watu ambao wanaheshimika, wanatambulika kwa heshima zao kwenye jamii. Mtu mwenye bidii katika jambo lake, ipo siku tu atasimama mbele ya hao watu wakuu, mbele ya wafalme. Kazi moja ya bidii ni kumfanya mtu, hata kama hiyo bidii ameifanyia sirini, bidii na tabia ya kumtambulisha mbele za watu. Bidii hiyo ameifanyia wapi? Sirini. Hakuna anayeona, hakuna anayeshuhudia. Lakini kwa sababu bidii na tabia ya kuleta matokeo, matokeo yake ni kwamba bwana, hii bidii umeifanyia sirini, hakuna aliyeona. Kawaida yangu mimi bidii, nataka watu waone kwamba ni mtu tofauti. Inakupeleka waliko wakuu, inakuketisha. Mtu ambaye alikuwa haoni bidii ulikuwa unaifanya, anasemaje? Jamaa amekurupuka, yani jamaa amelipuka tu, jamaa ameibuka ibuka tu. Mbona jamaa alikuwa hata hajulikani? Wewe ndio ulikuwa humjui, lakini kuna bidii aliyokuwa anaifanya wapi? Sirini. Mnaelewa? Kwa sifa moja ya bidii ni kumfanya mtu atambulike kwa watu wakuu, watu wa heshima, apate nafasi pale naye aketi pamoja nao. Kwa sababu gani? Ya bidii. Bidii kwenye nini? Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Kwa hiyo nikakwambia hivi, hii kanuni sio ya watu waliookoka tu, hata watu ambao hawajaokoka wakifanya bidii kwenye matendo yao hayo hayo maovu, mtu yana tabia kuwapeleka sehemu ya wafalme tu. Kwa mfano Kibaka. Kibaka ana bidii ya kuiba, anaiba, akiiba hapa hapoi, anaiba kwingine hapoi, anaiba kwingine hapoi. Kikubwa tu asije kakamatwa, kwa sababu kila kazi ina riski zake. Kwa maana yake huyu kibaka anaiba mara kwa mara, mara kwa mara, atakuwa na matokeo sana. Kibaka anaiba mara moja anatulia? Hapana. Kwa nini? Ni kibaka mwenye bidii. Kuna vitu ambavyo ni kanuni za maisha, havihitaji Mungu ahusike. Na moja ya makosa ambayo sisi Wakristo tunayafanya, tunaamini kila kitu ni maombi, ni maombi, ni maombi. Vingine havihitaji maombi, vinahitaji nini? Bidii. Yaani tumefungua biashara, umeweka pap, hamna wateja. Unayakomaa tu, katika jina la Yesu, Bwana, naagiza wateja watoke kaskazini, kusini, magharibi. Kuna muda kaa kwanza jiulize, aina ya biashara niliyoiweka hapa na watu wa maeneo haya ni vitu vyao? Hiyo inahitaji maombi? Hiyo inahitaji maombi? Wewe unauza nyanya, umeweka genge la nyanya kwa watu ambao ni matajiri, ambao wananunua nyanya zao wapi? Supermarket, sehemu safi. Wewe ndio umeweka genge lako hapo. Kwa hiyo unashangaa mbona wananipita tu hawanunui? Sio kwamba hawatumii nyanya, wanatumia, lakini kulingana na hadhi yao ya maisha hawezi kupaki gari hapo akaja kununua kwenye genge. Mwanangu atapata kipindupindu. Kwa hiyo inabidi akanunue wapi? Supermarket. Nyanya zilikooshwa vizuri zikatunzwa. Kwa hiyo anatumia nyanya sawa, lakini kulingana na hadhi yake ya maisha anaona kununua hapa mtaani a. Kwa hiyo inabidi hiyo inahitaji kuomba. Baba, katika jina la Yesu, wateja wakipita hapa nachukua mchanga wa tairi la gari, Bwana. Walokole unajua ukipenda gari yako njui, amechukua mchanga, amekuja nao kanisani. Baba, katika mchanga huu na mroga asimame, Bwana. Utaomba, ukimaliza na mchanga wako anapita njui. Mbona sasa Mungu hajajibu? Sio Mungu hajajibu. Hilo alikuwa linahitaji maombi, ilikuwa inahitaji nini? Ufahamu, akili. Bidii ina tabia ya kumtambulisha mtu sehemu ya wakuu. Kila aina ya bidii ina watu wake wakuu. Sio kila bidii itakupeleka Ikulu. Sio kila bidii itakupeleka Ikulu. Yaani mimi ni mwimbaji, ninavyoimba sana ipo siku nitakaa Ikulu. Kila bidii ina watu wake wakuu. Kwa mfano, mtu ambaye analima sana, kwenye kipindi cha kulima analima mno, analima mno. Maana yake tukizungumzia watu wakuu ni watu waliofanikiwa kupitia kilimo, kwa sababu yeye ni mkulima. Kwa hiyo tukisema hivi, huyu jamaa amefanikiwa kupitia kilimo, amekuwa mtu mkuu kupitia nini? Kilimo. Wewe ni mhubiri mzuri, una bidii katika kuhubiri. Ipo siku utakaa mbele ya watumishi wakubwa, ndio mwisho wa bidii yako itakupeleka mpaka hapo. Kwa sababu mhubiri na mwanasiasa mkubwa kiukuu, tukizungumzia ukuu, ni mhubiri. Si ndio?
Yaani mhubiri hata kama ana watu watatu, kama anahubiri neno la Mungu la kweli na mwanasiasa tukiweka pamoja kwenye jamii, mtu mwenye matokeo makubwa kwenye jamii ni mtu wa rohoni. Kwa nini mtu wa rohoni? Mtu wa rohoni ana uwezo wa kucontrol hata afya ya mwanasiasa. Kuna muda mwanasiasa ataumwa, hata kuja amwambie siasa kifungu cha 6 kinasema ukisema CCM oye mara 7 umepona. Hapana. Lakini mhubiri atamwambiaje? Tamka Yesu mara 6, ya 7 umepona, na akafanya kweli na akapona. Kwa hiyo mimi kukaa na Mama Samia siwezi kusema nimetimiza ndoto. Never. Yaani siku moja Mama Samia amenipigia simu labda njoo Ikulu, nafika Ikulu pale napiga picha. Ndio niko Ikulu hapa. Guys, guys, guys. Ikulu hiyo guys, guys. Never. Yaani ndio nimetimiza ndoto. Never. Kwa sababu Ikulu anaenda mtu yoyote. Ile ni nyumba ya serikali. Kila mwananchi ana haki ya kwenda kwa mwaliko maalum. Si ndio? Kwa hiyo nikisema bidii itakupeleka sehemu kuu, siwezi tu bungeni. Bungeni unaweza ukaomba hata ukaenda hata wewe ukasikiliza hoja. Kila bidii ina sehemu yake ya ukuu. Kwa hiyo bidii ya muombaji ina matokeo yake ambayo waombaji wanapata. Amen. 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 Bidii na vitu vingapi inampa mtu? Viwili. Bidii cha kwanza inamsogeza mtu kwa watu wakuu, wafalme. Lakini bidii ina tabia ya kumtenganisha mtu na watu wasio na cheo, watu wa hovyo. Watu wa hovyo sio matusi. Watu wa hovyo ni watu ambao hawana future, wapo wapo tu. Kwa bidii inakutenga na watu wa hovyo. Sifa ya kwanza ya bidii inakubeba kama ulivyo, inakukokota mpaka kwa watu wenye heshima. Ni sifa ya kwanza. Lakini sifa hiyo ya pili ya bidii, kumbuka, inapokubeba, inapokutoa hapa kukupeleka kwa watu wa heshima. Hapa ulipokuwa kulikuwa na watu wa hovyo, ulikuwa nao, mlikuwa mko pamoja hapa. Wewe ukaonyesha nini? Bidii. Ukaonyesha nini? Juhudi. Ukifanya zile bidii hapa, bidii ikiamua sasa kukuheshimisha, kukupa matokeo ya bidii yake, inapokubeba hapa, inakupeleka kwa watu gani? Wakuu. Alafu inakutoa katika watu gani? Wa hovyo. Yaani simple. Kwa kumbe kazi moja ya bidii kubwa sana ni kuhakikisha na kutofautisha na watu wa kawaida. Watu wa kawaida, mediocre people, mediocre yani watu wa kawaida, kano people, ordinary. Inakutoka kwenye ordinary people inakupeleka kwenye watu ambao ni tunawaita super ordinary, watu wasio wa kawaida. Bidii. Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Ndio namuona. Okay. Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Unaniambia ndio namuona. Nakuuliza, kwenye bidii yake tutegemee vitu gani? Cha kwanza, kumketisha na wakuu. Cha pili, muondoe kwa watu wa ovyo. Simple. Kwa hiyo, yani mimi sipendi pale ninapokaa, yani watu wa kawaida wanaombea, yani jamani pale ni uswahilini. Safi, safi. Wanaombea ni watu wa uswahilini. Umefanya bidii gani ikutoe hapo? Yaani jamani mimi ofisini kwangu, yani nakwambia nasifanyi kazi kwa amani. Yani watu wana maneno maneno, yani pepe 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 pepe, yani huna hata amani. Ukitembelewa wamesha kupiga na picha. Safi, ni watu wa kawaida. Bidii yako ili kutoka hapo ni ipi? Tuonyeshe bidii yako tukutabirie unakoenda. Amen. Nionyeshe bidii yako nikutabirie hatima yako. Nikiiona bidii yako na kutabiria hatima yako, kwamba kwa bidii hii hautaishia hapa, kwa bidii hii hautaishia hapa, kwa bidii hii hautaishia hapa. Tunao watu wa kawaida kwenye vitu vingi sasa hivi, wafanyabiashara wa kawaida, wahubiri wa kawaida, watu ambao ni wa kawaida kwenye vitu vingi, kwa sababu kuna kitu kimekosekana. Ni kitu gani hicho? Bidii. Bidii ambayo imekosekana ndio inayofanya tunakuwa na watu wa kawaida. Leo hii mimi nikianza program ya kuombea, let's say vitambaa washaombea, mchanga washaombea, maji washaombea, labda nabuni cha kwangu. Kuna watu washachimba visima, unapita kisima Jordan sijui unapita ukitokea ng'ambo ya pili mzima, hiyo washafanya. Nataka mbuni cha kwangu. Naweka bembea, nasema mgonjwa akibembea pale mara mbili mara tatu, amefanyaje? Amepona. Kama ni muujiza wake amepokea. Wakajaribisha watu 20, wote wakapokea, wakatoka na ushuhuda. Niamini mimi, hii si ni bidii yangu imenivumbulia hicho. Kuna mtu naye atasema hivi, sasa na mimi naweka bembea ya upako. Utashangaa kuna bembea nyingine ya upako sehemu. Kwa nini? Watu hawataki kufanya vitu vyao kwa bidii. Anataka angalie nani amefanya nini, anakichukua. Kwa mfano, Mwamposa toka ameanza, tumefahamu Mwamposa kwa kitu gani? Maji na nini? Na mafuta, si ndio? Mwamposa ametambulishwa na neno.
Nini kimemtambulisha Mwamposa? Maji na mafuta. Ukitaja Mwamposa unazungumzia maji na mafuta. Wangapi wameiga? Wamejulikana? Kwa sababu haikuwa bidii yao, yani haikuwa matokeo ya bidii yao. Umeelewa? Kwa hiyo wameiga sawa, wanauza maji sawa, wanauza mafuta sawa, lakini bidii inawakana, inawaambia wewe hukunitumikia kukua hapa. Kwa hiyo Mwamposa hata akisema hivi anauza mafuta 10,000, 20,000, ile chupa moja hata hii hapa, watanunua watu mpaka ndege maji yatapanda. Mwamposa. Kwa sababu gani? Bidii inamketisha na watu wakuu. Kwa ni matokeo ya bidii yake. Wewe hii kanunue wewe, inauzwa shilingi ngapi? 1000. Wewe kanunue 1000, uza 200. Sema ni maji ya upako, uza 200, yatakuchachia ndani. Wewe umenunua shilingi ngapi? 1000. Yaombee, weka na upako, alafu yauze 100 ngapi? 200. Nenda redioni tangaza. Bado utafanyaje? Yatakuchachia. Kwa nini? Una bidii gani uliofanya kuvumbua huo mradi au hiyo project? Huna bidii yote uliyofanya, ila umefanyaje? Umeiga. Kanuni ya bidii na kukana hadharani na kuanika peupe pe kwamba wewe hustahili kuwa hapa kwa sababu hukufanya bidii yoyote wewe kuwa hapa. Bidii ni nini? Nikueleza. Tukasema bidii ni nini? Ni kufanya jambo bila kuchoka mpaka upate matokeo uliyoyatarajia. Hiyo ndio maana ya bidii. Kufanya jambo bila kuchoka mpaka unapata matokeo uliyoyatarajia. Mimi Dennis niko hapa, kuna matokeo nayatarajia kwenye hii huduma. Amen. Yaani tuko hapa tunafurahi, lakini kuna mategemeo mimi ninayo kwenye hii huduma, kuna matarajio yangu. Kwa nikija nikiokota mko wawili, sitaacha kufanya. Kwa nini? Kuna picha ninayo, ila natakiwa nifanye nini? Niongeze bidii. Kwa naongeza tena bidii. Siku moja sasa mkifika kwenye level naitaka sasa, nasema haya ni matokeo ya bidii niliyoifanya kwa miaka 15. Haya ni matokeo ya bidii niliyoifanya kwa miaka 20. Kwa hiyo miaka 20 nilikuwa na watu wawili, watu watatu, watu wanne, kuna kipindi nilikuwa peke yangu, si ndio? Lakini kwa kuwa nina picha nilionayo na matarajio nilionayo yananifanya hata wakati ambao nimechoka, hata wakati ambao nimekata tamaa, picha nilionayo inaniambiaje? Hutaki kuishia hapa, kuna kule unaenda, kuna kule unataka kwenda. Amka saa hii, nenda kanisani. Na kuja nachungulia baba wako wawili. Picha inasemaje? Nataka utumikie taifa langu, nataka utumikie Tanzania nzima. Baba wako wawili sasa, unatakiwa ulipe bidii. Na kuja nasoma. Je, wameona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Ndio, nimemuona. Matokeo yake ipo siku anasimama mbele ya nani? Ya wafalme. Nanyanyuka, natia suti na kuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna muda nilikata tamaa, nilivunjika na moyo, nilijiona siwezi, niliona siwezi kufika kule. Lakini kuna kitu kikaniambiaje? Wewe hauna picha unayotazamia, hauna picha unayoiona, hauna picha ambayo inakuja kwenye ufahamu wako. Ghafla nikaiona ile picha kwa mbali. Kumbe kule ndio natakiwa kwenda. Safi. Hali ya sasa inavutia? Haivutii. Nini cha kunitia moyo? Picha nilionayo. Nakuja kwenye neno la Mungu. Ananiambiaje? Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Ndio nimemuona. Anatakiwa aache, afanye na kuacha? Hapana. Anatakiwa afanyeje? Afanye kwa bidii katika kazi zake. Bidii maana yake ni nini? Ni kufanya bila kuchoka, ni kufanya bila kuchoka, ni kufanya bila kukata tamaa, ni kufanya bila kuachaacha, ni kufanya kwa mwendelezo hata kama mazingira hayaridhishi, kwa kuwa ninayo picha fulani, bidii inaongezeka ndani yangu. Bidii hii si kwa ajili ya leo, hapana. Bidii kwa ajili ya kesho. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukimwona mtu ana bidii kwenye jambo lake, usione kama anatafuta cha leo, hapana, ni cha kesho. Wewe unakiona cha kesho, ukiona, ila yeye amekiona. Amekiona. Mama anakopa, mwanangu nenda shule. Mama anakopa, anacheza vikoba, mwanangu kasome. Jamani wewe mama, wewe mtoto anakuingiza kwenye madeni. Mama ana picha. Ana picha siku moja mwanae akiitwa profesa, siku moja mwanae akiitwa dokta, siku moja mwanae akiitwa msomi. Mama anakaa anavuta soda ya baridi anapiga. Si ndio? Pepsi ya baridi mama anapiga. Lakini kuna kipindi aliikosa hiyo Pepsi ya baridi, akanywa maji ya kisimani ili mwana aende wapi? Shule. Alikuwa anafanya nini pale? Bidii. Ukosefu wa bidii kwenye jambo unalolifanya, unaishia kuwa mtu wa kawaida siku za baadaye. It is very great mistake to die without any impact on earth.
Ukosefu wa bidii hukupelekea kupata matokeo ya mtu wa kawaida mwishoni. Lakini kuna mtu akifa, mnatangaziwa fulani amekufa, mapumziko siku 7. Kwa nini? Ni mtu wa kawaida kama wewe, anapua kama yangu hii. Tena unaweza kushangaa yangu mimi ni ndogo, lakini kubwa, anavuta hewa nyingi. Lakini ametangaziwa mapumziko siku ngapi? 7. Eti taifa zima linaomboleza. Ukiangalia kwenye TV, lipicha liko hapo kila siku, fulani amekufa tunaomboleza. Kila ukiosha channel yoyote unashangaa lipicha liko hapo. Kwa nini? Ni mtu mkuu. Alikuwa na bidii kwenye jambo lake. Wewe ukitaka kuwa mtu wa kawaida, mtu wa hovyo, ufe kama mtu ambaye huna maana yoyote. Ishi bila nini? Bidii. Na huwezi kuwa na bidii kama una jambo unalolifanya. Unakuwa kwanza na jambo unalolifanya ndio unaongeza nini? Bidii. Kwa hiyo cha kwanza uwe na jambo unalolifanya ndio uongeze bidii, upate matokeo ambayo yatakufanya usiwe mtu wa kawaida. Kama hauna jambo unalolifanya, hata bidii hautapata pa kuiwekea. Haya, eti mtu hana biashara, unamwambia ongeza bidii. Haya, ongeza bidii kwenye nini? Kwenye kulala. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hauwezi kuweka bidii mahali popote kama hauna sehemu ya kuwekea hiyo bidii. Kwa hiyo nikikuuliza swali, cha kufanya na bidii, nini kinatangulia? Kuna cha kufanya alafu kuna bidii. Nini kinatangulia? Cha kufanya. Kwa hiyo maana yake kama hivi nakufundisha hivi, hauna cha kufanya, umekaa tu. Hii kuambieje? Unafanya nini ili uweke bidii kwenye hicho? Yakobo 5:17 inasema hivi, Eliya alikuwa ni mwanadamu mwenye sifa sawa na za kwetu sisi. Sishakueleza? Sifa gani hizo? Nitajie. Kuchoka, nyingine hasira, nyingine kuishiwa, nyingine njaa. Akaomba kwa bidii. Bidii ni nini? Kufanya jambo bila kuchoka mpaka likupe matokeo uliyo yatarajia. Kwa hiyo Eliya alikuwa na matarajio gani? Anaomba mvua isinyeshe, si ndio? Kwa nini mvua isinyeshe? Walimuudhi. Imagine jamaa walimkera tu, ili tu ujue kama alikuwa kama wewe. Kwa hiyo kumbe mwenyekiti wa mtaa anaweza kukuudhi. Anaweza kukuudhi mwenyekiti wa mtaa. Ukafanya tukio kama ukiwa na nini? Na bidii. Jamaa walimuudhi tu, walikuwa wamwabudu Mungu wake. Jamaa akasema kwa kuwa mmeniudhi, nafungia mvua, mtapata njaa. Akaenda mlimani, Baba, katika jina la Yesu, mimi Eliya mtumishi wako naifunga mvua isinyeshe kwenye nchi hii. Nchi nzima inapitia mateso kwa sababu ya mtu huyu. A normal guy as you are. Mtu kama wewe ulivyo. Hebu waza jamaa alikuwa na hiyo guts kiasi gani, alikuwa na hiyo imani kiasi gani. Like nina uhakika naenda mbele za Mungu kuomba kwa bidii ili nini? Mvua isinyeshe. Biblia inakueleza Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia sawa na sisi, lakini akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha kwa miaka 3.5. Kwa hiyo kumbe kuna mradi wangu mahali hauendi. Aha. Eliya aliomba kwa bidii. Ni nini? Fanya zaidi kuliko wengine. Bidii ni nini? Kufanya jambo bila kuchoka mpaka nipate matokeo fulani. Kwa naenda Baba, katika jina la Yesu, huu mradi Bwana, sitaki ufe mikononi mwangu. Hii biashara Bwana, siko tayari ikafe mikononi mwangu. Nakataa katika jina la Yesu. Hii biashara itakufa katika jina la Yesu. Hii biashara itakufa katika jina la Yesu. Unaomba dakika 10 za kwanza, unaona mbona bado haianzi kustawi. Unarudi. Bidii na kutaka uongeze muda, kwa kuwa dakika 10 hazikukupa nini? Matokeo. Unaongeza muda mwingine, unaenda nusu saa, katika jina la Yesu. Hii biashara na kutamkia utastawi katika jina la Yesu. Utastawi katika jina la Yesu. Kama ni ndoa, Bwana, siko tayari kuingia kwenye list ya watu wanaoachika. Nakataa kuachika kwa jina la Yesu. Nakataa kuachika kwa jina la Yesu. Namkamata mwanaume kuanzia sasa, hata niacha kwa jina la Yesu. Unamtaja jina lake fulani, hautaniacha kwa jina la Yesu. Kwenye chumba cha nini? Kwenye chumba cha siri. Bidii ndio inayorekodi hayo. Huko nje wanasikia, mtaani wanajua. Unasikia mwanaume anasema jamani, hata kama jamani ndio anakomwe, hata kama ndio anachogo, lakini jamani ni acha tu sasa niishi naye, nitafanyaje? Mama fulani, usi unanikera bwana. Unajiuliza jamani, ndio wewe uliyeniambia sifai. Leo nakwambia usi unanikera bwana. Spirit tunavyokwazana kwazana ni matokeo ya nini? Tatizo la wanadamu ni kwamba wakiomba mara moja, wakiona dalili ya matokeo, wao wanaashumu ndio matokeo yenyewe, wanaacha kuomba. Mambo yanafia hapo. Ndio maana Biblia imekwambia ombeni bila kukoma. Kwa hiyo umeomba tu akaja kuambia baba fulani, mama fulani, sio unanikwaza. Wewe unasemaje? Oh haleluya, nimepokea. Bwana asante umenijibu. Naona leo amerudi na kazawadi. Ameniambia sio namkwaza Bwana. Bwana, sasa nakuambia Mungu, utaona vile nitakavyomhamasisha. Haya, unamhamasisha kwa kumvalia vinguo vya vifupi. Kumbe yule hana hata muda na hivyo, anataka Akili. Unajua wanawake wana tabia moja, wanawake wengi, sijui ni kizazi chetu, sijui hata wa zamani, yani wanaamini wao sisi, yani furaha yetu sisi wanaume ni pale wanapokuwa na sisi, faraga. Yaani wanaamini mwanaume ukimkera, ukimuudhi, zawadi pekee ambayo utamtuliza nayo faraga. Kitu ambacho sio kweli. Sio kweli. Labda wazee wa zamani mimi sijui, lakini kwa kizazi chetu sisi no. Come with logic, njoo na point, njoo na sababu zinazohamasisha, nikuelewe, niambie vitu vya msingi, nikuelewe. Nieleze, mbona jambo haliendi, shida ni nini? Ah, unaniambia baba fulani jamani, baba. Nipe sababu hivi kwa nini haviendi, unaniambia baba fulani jamani. Wanaume wengine vu. Sasa sio unampiga mtu kwa sababu nabii alisema kofi vu. Ah ah. Ukifanya hivyo utakuwa umekosea. Umeshindwa kuzuia nini? Hasira zako. Amen. Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende. Sasa unakuwa na hasira mpaka unachapa mkeo bwana au mumeo. Kuna watu wanasusa, akikozana na mke wake anasusa na mume wake anasusa. Eti sipiki. Kwa hiyo jambo lolote ambalo unataka kulifanya hapa duniani lazima ujiulize ni aina gani ya bidii inayohitajika. Unataka kufanya kwenye biashara, usiweke maombi yani kama ndio bidii yako. No, no. Unataka kufanya kwenye biashara, unatakiwa uweke nini? Weka hekima za biashara kwenye biashara. Hekima ya biashara ni ipi? Lazima utafute bidhaa ambayo inatumika kwenye eneo lilopo, aina ya bidhaa, nzuri wa bidhaa, bei ambayo ni reasonable, ni bei ambayo inaendana na mazingira. Hizo ndio hekima za biashara. Unataka kufanikiwa kwenye ndoa, bidii sio kusema Baba katika jina la Yesu namuombea mume wangu anipende, Hekima ya ndoa unaitafuta, ukiipata ndio unaitumia hekima ya ndoa kwa bidii. Kila eneo lina hekima yake. Hekima maana yake ni nini? Ujuzi, ufahamu. Si ndio? Ndio maana hekima. Hekima ni nini? Ujuzi, ufahamu, uwezo fulani. Kwa kila eneo lina nini? Lina hekima yake. Kwa hiyo mtu aliyefanikiwa kwenye ndoa, kuna hekima ya ndoa anayo na anaitumia kwa bidii. Sasa tukisukuma tu maombi kwenye kila eneo tunakosea. Kuna sehemu zingine maombi ni catalyst, kichocheo. Sasa kuna sehemu zingine maombi yanasimama kama catalyst, kama kichocheo. Manake umeshaweka hekima ya ndoa kwenye ndoa, umeshaweka hekima ya biashara kwenye biashara, umeshaweka hekima kwenye eneo fulani ambalo unahitaji mafanikio. Sasa maombi ndio yanakuwa kichocheo sasa kusukuma ile hekima ifanye kazi. Lakini hapo ushaweka hekima. Sio maombi yatafaa kwenye kila eneo. Sehemu zingine hauhitaji kuomba, unahitaji hekima fulani inayotumika kwenye hilo eneo. Umekwama kwenye mradi fulani, maombi yatakusaidia kwenye mradi kwenda, ila maombi yatakusaidia kujua utumie hekima gani hiyo mradi uende. Biashara haiendi ukikaa ukisema katika jina la Yesu rika pa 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 retotototo, biashara itaenda? Haiwezi kwenda. Lakini Baba, katika jina la Yesu, kwa roho wako e Bwana, nifunulie hekima gani inahitajika kwenye biashara hii, nini ambacho natakiwa kufanya kwenye biashara. Unashangaa ghafla, badilisha bidhaa. Maombi ameweka bidhaa pale? Hapana, ile amekuambia badilisha bidhaa. Unatoka pale sasa unaenda unafuata bidhaa, unaiweka hapo. Unasema Baba, nimekwisha kuweka ile bidhaa. Sasa Bwana, wateja waanze kufurika. Wateja wakija wanakuta bidhaa ambayo maombi yalikufunulia uiweke, na inaanza kuondoka hiyo biashara. Hatuwezi kuwa na bidii kama hatuna sehemu ya kuapply hiyo bidii. Kwa hiyo tunakuwa kwanza na sehemu ya kuapply hiyo bidii, alafu ndio tunaweka bidii. Elia alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini alikuwa na jambo lake. Jambo gani? Alikuwa anataka mvua isinyeshe. Kumbuka bidii ni nini? Ni kufanya jambo fulani bila kuchoka mpaka upate matokeo unayo yataka. Kwa Elia alikuwa na matokeo anayoyataka. Matokeo gani? Mvua isinyeshe. Alifanyaje? Alienda kwenye kuomba. Aliombaje? Kwa bidii. Kuomba kwa bidii maana yake nini? Kuomba zaidi ya kawaida. Kwa hiyo aliomba zaidi ya kawaida. Ghafla mvua ikaacha kunyesha. Na alipotaka mvua inyeshe pia alifanyaje? Aliomba. Kwa hiyo inakuambia nini na wewe sasa mtu wa leo? Sio kila sehemu wewe utaomba, ila utahitaji hekima fulani. Hekima ni nini? Ujuzi fulani, ufahamu fulani, elimu fulani. Ukiipata unaiweka kwenye hilo jambo. Ukiweka hilo jambo, kuna kitu kinaitwa kichocheo. Kichocheo ni nini? Unaomba, jambo linafanyaje? Linaenda. Ukosefu wa bidii kwenye vitu tunavyovifanya unatupelekea kuwa na matokeo ya hovyo, matokeo ya kawaida, matokeo madogo madogo. Tukasema tumekosa nini? Bidii. Kitendo cha kushindwa kuzungumza unachokitaka kutoka kwa Mungu at a given time, kwa muda uliopewa dakika moja, hii inaniambia nini? Hujajiandaa na matokeo yoyote, maana yake huna matarajio yoyote. Mnaombaje? Mimi sijui, lakini mimi kuna time nikiwa naomba kwenye maombi yangu The moment nimesema hivi nataka nikazungumza na Mungu, nimetenga muda. Kuna muda naomba afu nasikia uwepo usio wa kawaida. Afu nasikia sauti inaniambia sema unachokitaka. Sioni kwa macho haya, lakini kuna mazingira, kuna atmosphere ambayo imetokea pale inaniambia speak whatever you want. Ongea unachokitaka. Kwa hiyo unazungumza, baba nimechoka kitu fulani, au baba nataka hiki na hiki na hiki. Ukisikia mazingira, na ndio maana kwenye kuomba uwe na hekima. Unajua kuna ile mtu anaenda tu, baba katika jina la Yesu, anaomba akimaliza amen. Anachukua simu yake anaanza kucheka. Jamani meme zinachekesha. Jamani. Ametoka kwenye nini huyo? Kwenye maombi. Inaingia akilini. Unapiga prayer za kutosha, ukimaliza unakaa unatulia. Kwenye chumba cha maombi unatulia. Unasikiliza sauti ya Mungu inakuambia nini. Kuna vitu vinakueleza, kuna vitu vinaongea, kuna roho ya Mungu anaongea. Lazima usikie sauti, lazima. Labda kama mambo yako ni ya hovyo, lakini kama mmaanisha, unaomba kama dakika zako 10 ukimaliza, afu kwenye kuomba ni simple. Ngoja nikuonyeshe kitu. Tunamaliza saa, ya tunamaliza. Unaombaje? Unaanza hivi: Baba, katika jina la Yesu, nimetenga dakika zangu 30 hizi nizungumza na wewe. Ninazo ajenda kuu mbili kwako. Ajenda ya kwanza, nataka kazi kutoka kwako. Najua kabisa ninatakiwa nikatafute kazi, lakini naitaka kutokea kwako. Kwa hata kama nitaenda kutafuta, lakini nikutane ile ambayo wewe umeitoa. Jambo la pili, naomba unipe namna ya kuweza kusaidia watu wanaonizunguka mimi. Kwa sababu naweza nikawa na hela lakini sio na moyo wa kusaidia. Kwa hiyo naomba unisemeshe namna gani naweza nikafanya hivi vitu. Umemaliza. Kwa hiyo naomba Mungu, niko hapa, naalika nguvu zako, naalika Roho wako Mtakatifu anihudumie nikiwa hapa katika jina la Yesu. Unatulia. Sio amen. Amen maana yake ni kama umefunga maombi katika jina la Yesu. Hapo umefunga madirisha yote na kukupa taarifa kutokea huko nje mtaani huko, mmesui pesa wako umekwazana sio nani. Yote umefunga, unabakisha madirisha ambayo ya rohoni yale. Unakaa kimya namna hii. Unatafakari kuhusu Mungu tu. Ushangaa tu. Kuna kitu kinakuambia sehemu fulani kuna frame iko tupu. Usikurupuke kutoka rohoni, kutoka rohoni kurudi tena inakuwa ngumu. Una noti. Sehemu fulani kuna frame iko tupu. Utafungua biashara ya matunda peke yake. Kuhusu friji la kutunzia asiharibike, anza na matunda ya kiasi. Biashara ikiinuka utanunua friji. Ghafla unashangaa umerudi duniani. Yaani kabisa hata ile concentration ya kiroho uliyokuwa nayo imeisha. Unachukua peni, unaandika. Hauishii hapo, unaandika. Ukishaandika, kesho ndio ukienda kwenye maombi, Baba, jana nilikuja kwako kwa habari ya hiki na hiki na hiki. Ukaniambia nifanye hiki na hiki na hiki. Nakubali kufanya. Lakini nina shida ya mtaji, sina hela, nafanyaje Bwana? Unaomba tena, unatulia tena. Unashangaa tu akikutia moyo, akiongea na wewe. Hujakaa, unashangaa tu anakuambia mpigie fulani, mshirikishe ile jambo lako. Unakuja unachukua simu. Baba mdogo, I say hali yangu si nzuri kiuchumi, natamani kufanya biashara fulani lakini sina mtaji. Shilingi ngapi? 50,000. Ah, 50,000 tu. Haya. Basi mimi nitakutumia 100,000. Amen. Unatulia. Unatumia shilingi ngapi hiyo? 100,000. Hiyo ni biashara uliyoipata kutokea kwa nani? Kwa njia gani? Ya maombi. Sasa sisi tumeomba tu, usubiri tu ghafla uambiwe, dada njoo, frame hii hapa, matunda hii, biashara hii hapa, maombi yako yamekupa, fanya. Mimi siwezi kufundisha uchizi. Unaomba, unawajibika. Nawezaje kubadilisha mfumo wangu wa maisha? Mfumo wangu wa maisha naweza kubadilisha. Unatuliza kichwa. Ukigundua biashara ya nguo za mtumba inakutoa, ifanye kwa bidii. Ukigundua genge linakupa baraka, lifanye kwa bidii. Chochote ambacho kinakupa fedha ili kikubadilishie mfumo wa maisha, unatakiwa ukifanye kwa nini? Kwa bidii. Bidii inampeleka mtu kwenye sehemu ya heshima. Bidii inamtoa mtu kwenye sehemu za hovyo. Kwa hiyo mtu yote ambaye yuko sehemu za kawaida hana bidii. Kwa hiyo kama kuna mtu unamwona ni wa hovyo, maana yake hana nini? Bidii. Hana bidii kwenye nini sasa? Kwenye jambo lake analolifanya. Sio kila jambo utakalolifanya litakupeleka kwenye ukuu unaoutaka. Sio kila jambo. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa ujue unaenda wapi. Kwa picha unakokwenda nani anakuwa nayo? Ni wewe unakuwa nayo. Mimi nataka kwenda kule kibiashara, nataka kwenda kule kifamilia, nataka kwenda kule kimaisha. Ni picha yako ulionayo. Niweke bidii gani sasa? Ndio unaweka bidii itakupeleka kule unakopataka. Shida tulionao wengi ni kwamba hata picha ya tunakokwenda hatuna. Imagine kuna mtu anamuuliza hivi, miaka 3 kuanzia sasa nitegemee kukukuta wapi? Hana hiyo picha. Maana yake baada ya miaka 3 atakuwaje? Huyu unayemwona leo atakuwa ameongezeka ndevu kama ni mwanaume, mvi kama ni wa kike, viziwa vimeendelea kukua. Kwa sababu gani? Anakuwa mwili, lakini matokeo ya kuonekana hakuna. Amekosa nini? Bidii.
Hata kama unayachukia maisha yako kwa ukubwa kiasi gani, hata kama hupendi umaskini kwa kiwango gani, utaendelea kukunyanyasa na kukutesa mpaka utakapoamua kubadilisha huo mfumo wa maisha ulionayo. Umaskini una tabia moja hii mbaya sana. Umaskini ukishaingia kwenye ufahamu wako, unakuaminisha kwamba hiyo ndio hali yako ya maisha. Na ndio maana mtu anasema hivi, nimeandikiwa kuwa hivi. Ni tatizo kubwa. Umaskini ukiingia kwenye akili ya mtu, unamwaminisha kwamba hiyo ndio level yake ya maisha, yani ndio level yako. Hiyo ni tabia nini? Ya umaskini. Inaiambia ufahamu wako, akili yako, we hapa uvuki, we ni wa hivi. Na ili ujue kama ni kweli, mkienda sehemu, akili yako inakwambia wewe hustahili kuwa hapa. Yaani imagine mko wengi, mnatembea mnatembea, mnafika sehemu, kuna sehemu ya vitu vya bei rahisi, kuna sehemu ya vitu vya bei kubwa. Hela unayo, labda hata kama mmepewa hela 50,000 50,000, akili yako itakwambia, yani mtu amewapa tu hela, mtu anajitolea tu. Chukueni 50,000 50,000 hii hapa. Mnafika sehemu hivi, mlango huu wa vyakula vya bei rahisi, mlango huu wa vyakula vya bei. Unajikuta kuna mtu anaenda kwenye mlango wa vyakula vya bei rahisi. Na wakati hela amefanyaje? Amepewa. Nini kinamfanya asiseme hivi, naenda kwenye vyakula vya bei? Nini kinafanya siende? Ufahamu unamwambiaje? Itaisha, utateseka kesho. Kula vya bei rahisi, uweke akiba. Hiyo ni nini? Ni ufahamu. Lakini mtu mwenye hela anaenda zake, mtu mwenye hela sio makaratasi. Hela ni huku. Mtu mwenye akili ambayo imeosheka, inafahamu kwamba sio maskini, anajua kwamba mimi nakula leo, ya kesho itajulikana yenyewe, sinaamini akili yangu. Si ndio? Naamini nini? Akili yangu itanipa hela nyingine. Anaingia sehemu anaagiza. Ukiona unaingia sehemu unaanza kuuliza shilingi ngapi? Yaani hujaagiza chakula unaanza hiki shilingi ngapi? Wewe ni maskini tu. Yaani unaingia hotelini hivi kabla hujala, naomba menu, menu imeletwa. Zwi zwi zwi. Hii chips mayai ndio 7,000. 7,000. Kula. Ukimaliza kiletea 7,000 lipa, ondoka. Na sio unaondoka unaanza 7,000 yangu. Hiyo roho ya kimaskini. Tunabadilika wapi? Huku kwenye maufahamu. Kwa hiyo na siri nyingi za mafanikio ambazo mimi zinanisaidia, lakini nashindwa kusaidia wewe. Kuna maji fulani yanauzwa 500 kwenye kopo fulani inaitwa Dew Drop. Inaitwa nini? Dew Drop. Dew? Yeah, Dew Drop. Inauzwa shilingi ngapi? 500. Si ndio? Kwenye kachupa kazuri, si ndio? Nenda Morena pale. Agiza yale. Maana koko utaona ndo maji ya bei rahisi. Unakunywa unatoa shilingi 5,000, unarudisha shilingi 3,000. Jamani. Dada, mbona hatununua 500 huko nje? We, kiyoyozi, makochi uliokalia hapa, viti, mazingira masafi, umeingia hapa watu wamekuona kama umeingia sehemu ya heshima. Unasema unategemea sisi tumekujengea bure hapa. Kwa hiyo unakatwa vitu vingi, unakatwa mpaka kochi uliokalia, kaupepo na kana kukupata, location ya mazingira umekatwa vyote. Maskini Mungu anajua hawajui. Kwa jinsi unavyowaza wewe. Anawajua. Mungu alishakuumba maskini kwamba nakuumba wewe maskini? Hapana. Nani ambaye anasema maskini Mungu aliye kuwaumba, matajiri Mungu anawaumba, maskini Mungu anawaumba? Na mtu mmoja pale.
Tajiri na maskini hukutana pamoja. Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili.
Basi. Haya. Kwa hiyo Edward, maskini na tajiri Mungu anawatambua hawatambui? Nani amewaumba? Good. Naomba niulize. Ukiwa na hela na mimi nikiwa na hela, kila mtu akiwa na hela, maisha yataenda? Wote tuna hela, maisha yataenda? Kama wewe una hela za kutosha, aliyekutengenezea ile gari angetengeneza? Kwa sababu ana nini na yeye? Hana uhitaji. Naomba niwafundishe kitu cha kiuchumi. Hii ni cha kiuchumi. Kwa nini Mungu ameumba maskini na kwa nini Mungu ameumba matajiri? Lengo sio kwamba maskini afe maskini. Lengo sio kwamba tajiri abaki kuwa tajiri milele. Ukweli ni kwamba tajiri sio hela, tajiri sio mali, tajiri sio nyumba, tajiri sio gari. Tajiri ni nafsi, nafsi ya mtu ndio inakuwa nini? Tajiri. Kwa kilichoumbwa ni nafsi. Kwa kuna nafsi maskini na nafsi tajiri. Ndio maana mtu unajiona we mwenyewe maskini, unajiona kwa sababu huna hela. Kuna mtu hana hela alafu anajiona ni tajiri na hana hela. Kwa sababu nafsi yake ameumbwa nani? Tajiri. Sasa maskini hapimwi kwa kukosa hela, kukosa gari, kukosa nyumba. Hapana. Maskini anapimwa kwa mtazamo wake alionao juu ya maisha yake. Nisikilizeni mnielewe wenyewe vijana.
Si ndio? Kwa tajiri hapimwi kwa gari, mali, nyumba. Hayo ni matokeo ya utajiri wake. Ni matokeo ya, yani utajiri alionao huko ndani kwenye nafsi ndio ameutoa huko nje, nyinyi mkauona kwamba jamani tajiri. Mmesema jamani tajiri kwa sababu mmeona nini? Tumeona gari, tumeona nini? Tumeona nyumba, tumeona nini? Tumeona hela. Lakini hiyo vitu viko wapi? Huku ndani. Mnyang'anye basi hivyo vitu, mwache abaki kama alivyo. Baada ya muda anakuwa navyo tena. Amevitoa wapi? Kwenye nafsi. Kwa hiyo utajiri hauko kwenye hela, utajiri hauko kwenye majumba, utajiri ni nafsi ya mtu. Na ndio maana akija tajiri hapa, amekuja bila nyumba zake, kampuni zake, kaja yeye, tunasemaje? Huyu ni mtu tajiri. Mo Dewji akija hapa, si mnafahamu Mo Dewji? Akija hapa Mo Dewji tunasemaje? Leo tumetembelewa na tajiri. Amekuja na manyumba yake, kampuni amekuja nazo hapa, lakini tumesema tumetembelewa na nani? Na tajiri. Kwa nini? Kwa sababu tajiri ni nafsi ya mtu. Kwa hiyo Mungu ameumba nafsi tajiri, Mungu ameumba nafsi maskini. Lengo lake ni nini? Ili maisha yaweze kwenda. Tina, wewe ukiwa na hela na mimi nikiwa na hela, hii mic hatutaipata. Hizi speaker hazitakuwepo. Haya mabati hayatakuwepo kwa sababu kila mtu ana hela, atengeneza mabati ili apate nini? Kwa hiyo alichokifanya Mungu, kwenye nafsi ya mtu anaweka utajiri, kwenye nafsi ya mtu mwingine anaweka uwezo fulani. Hakuna utajiri ila ni uwezo fulani. Huo uwezo aliopewa ndio unaompelekea anakuwa na yeye nani? Tajiri. Kwa mfano, Diamond alikuwa na nafsi maskini kabisa, lakini ndani ya Diamond Mungu akaweka nini? Uwezo. Uwezo gani? Wa kuimba. Kwa hiyo anaimba, anakuuzia wewe uwezo alionao. Unafurahishwa na nyimbo zake, unafurahishwa na nyimbo zake, unanunua bando, unaingia mtandaoni, unaangalia. Zile pesa zinakusanywa, anapewa, na yeye anakuwa ni nani? Ni tajiri. Lakini chimbuko lake hasa sio tajiri, yani nani? Ni mtu mwenye nini? Nguvu fulani kwenye nafsi yake. Unaelewa? Kwa Mungu amebalance hivi vitu, ameweka maskini na tajiri. Lengo ni nini? Maskini amuuzie uwezo tajiri, tajiri anunue uwezo kwa kutoa fedha. Sheli pale hawana hela, lakini wana ujanja, wana uwezo wa kuchimba mafuta. Kwa hiyo wamechimba mafuta, ndio uwezo umeishia hapo. Usiwape hela, watakuwa matajiri. Usiende kununua mafuta yao, watakuwa matajiri. Kwa hiyo inabidi wewe uwe na uhitaji wa nini? Wa mafuta yao. Watakupa bure? Hapana. Unawapa nini? Pesa. Ukiwapa pesa unakupa mafuta. Kwa hiyo wewe unakuwa tajiri na wao wanakuwa matajiri kwa kutegemeana. Na ndio maana Mungu ameumba maskini na Mungu ameumba matajiri. Na ndio maana mahubiri ya kusema hivi, kuanzia leo umaskini unaisha kwenye ukoo wako. Umaskini hautaisha kwenye ukoo hata siku moja. Eti kwenye ukoo mzima umaskini ukaisha, haiwezekani. Ila wewe mwenyewe kuna kitu Mungu amekuwekea huko ndani cha peke yako, unakiibua hicho kitu. Ukikiibua kitakutofautisha. Kwa hiyo unawapa sasa ndugu zako hela, wanakutegemea wewe, wanakutegemea wewe. Kwa hiyo umaskini wewe ndio unaumaliza. Ila sio kwenye kila ukoo kila mtu atakuwa na hela, never. Ila kuna watu wenye uwezo tofauti tofauti kwenye ukoo. Huyu anajua kuinda, huyu anajua kuimba, huyu anajua kilimo. Kwa pamoja hivi vitu tunavihitaji kwenye maisha yetu. Mwisho wa siku ukienda kulima utapata mahindi. Mimi nitahitaji mahindi ili nile. Na hela lakini sina mahindi. Nakupa hela, unanipa mahindi. Tumeisha tujaishi? Tumeisha tujaishi? Kwa hiyo maskini ameumbwa na Mungu, lakini ana uwezo wa kuwa tajiri kutumia kile ambacho Mungu amemwekea huko ndani. Mithali 17:8. Mithali 17:8 inasemaje? Twende Edward.
Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa.
Good. Kwa hiyo ameumbwa maskini huyu mtu, lakini amepewa nini? Kipawa. Kipawa ni nini? Kuna mtu ana uwezo wa kuongea vizuri. Akiongea tu vizuri, matatizo yanaisha. Mnagombana, akija akisema hivi, mnagombana nini? Hivi na hivi na hivi, nashangaa wote mnapata amani. Mungu akubariki sana. Unampa mtu 10,000. Tayari amekula kipawa chake. Kuna mwingine mtu akishika maiki, asante Yesu, wewe ni mwema. Wote jamani jamani, 10,000 10,000 zenu mnampatia yule bwana. Ameimba vizuri, si ndio? Amekuuzia nini? Kipawa. Kuna mwingine ana uwezo wa kufundisha. Kipawa chake kinafanya anapata hela. Kwa Mungu hajatumba wote matajiri, lakini kwa kila nafsi ameweka kitu kinachomtosha awezi kupata mahitaji yake yote hapa wapi? Duniani. Ukikosa kupata mahitaji yako hapa duniani, umeshindwa kutumia vizuri kila ambacho Mungu amekuwekea ndani yako. Kwa kila mtu hapa ana kitu Mungu amemwekea. Do you know, elimu ya darasani na akili Mungu aliyotupatia, akili Mungu aliyotupatia ina uwezo mkubwa kuliko elimu ya darasani. Yaani mtu mwenye PhD, mtu mwenye degree, mtu mwenye maelimu yote unayojua, professor, Mungu akitoa elimu yake ile aliyomwekea, akili ile Mungu aliyomwekea, elimu yote haina maana. Ukweli ni kwamba shuleni haupewi akili, shuleni unapewa maarifa. Hayo maarifa yanakaa kwenye nini? Kwenye akili uliopewa na nani? Nielewe mtu wa Mungu, shuleni hatupewi akili, tunapewa nini? Maarifa. Hayo maarifa yanapandwa kwenye akili tulizopewa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kumbe hata bila maarifa ya shuleni, kutumia tu akili ile ambayo Mungu ametupa ina uwezo wa kutupatia mahitaji yetu yote mpaka tunakufa, tunaondoka duniani. Matumizi tu mazuri ya nini? Ya akili. Lakini angalia matumizi yako ya akili unayafikiria, unatumia kwenye nini? Uamke, ule, ulale. Uamke, uende kanisani, upige makofi, ulale. Kwisha habari. Lakini kuna mtu anasema hivi, no. Hapana ise. Dennis amevaa kiatu cha shilingi ngapi? Dennis amevaa kiatu cha shilingi 500,000. Mimi siwezi kukinunua, na uwezo kukinunua hiki kiatu. Naweza kununua hiki kiatu. Kwa sababu naweza kununua hiki kiatu, nafanyaje? Naenda kufanya kazi. Anafanya kazi kwa bidii mpaka anapata kiatu, naye ananunua cha laki ngapi? 5. Lakini alisemaje? Siwezi kuishia hapa. Mbona Dennis ameweza? Na mimi nataka mpambane. Si ndio? Dada fulani ni dada mdogo tu, anaendesha ICT chake mtaani. Mimi siwezi kuendesha ICT, naweza. Nitafanyaje mpaka nipate milioni 15? Nafanyaje? Nisuke kichwa kimoja kimoja mpaka nipate milioni 15. Inawezekana? Haiwezekani. Wapi wanalima? Mbeya wanalima. Naenda kulima mpunga. Naandaa milioni 1, naenda Mbeya nakodisha mashamba. Nakaa msimu mmoja tu huko. Mtu anajitosa anaenda huko, anafanya shughuli zake, anafanya shughuli zake, anafanya shughuli zake. Alafu anarudi hapa, anakuwa na hela zake, anaendeleza maisha. Matumizi mazuri ya nini? Amka usingizini. La sivyo utaonekana mtu wa kawaida mpaka unaondoka duniani. Amen.